Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kukuchambulia taarifa ambazo zimeendelea kugonga vichwa vya habari hapa nchini Kenya. Tuanze na taarifa ambapo mtazamaji, kama umeweza kuona video hii ambapo wahudumu wa bodaboda wameweza kuchoma na kuteketeza basi la Metro, ambapo basi hilo limeweza kuteketezwa siku ya leo. Hii ni baada ya basi hilo kuweza kuhusika ama inadaiwa kwamba basi hilo liliweza kugonga abiria ama yule ambaye ni mhudumu wa bodaboda ambaye alikuwa anaendesha bodaboda, na wale ambao ni wanabodaboda ambao waliweza kujawa na hasira waliweza kuteketeza basi hilo moja kwa moja, ambapo wanadai kwamba labda dereva alifanya makosa makubwa ya kuweza kumgonga yule ambaye ni mwendeshaji wa bodaboda. Kumbuka tukio hilo limetokea maeneo ya Thika na ambapo sasa basi hilo liliweza kuteketezwa moja kwa moja, tukio ambalo limeacha kwa Wakenya wengi na maswali chungu nzima. Lakini hivi ndivyo hali ilivyokuwa, ambapo wanabodaboda waliweza kuchukua sheria mkononi, wakasema kwamba iwapo basi liliweza kumgonga yule ambaye ni mhudumu wa bodaboda, basi waliweza kuchukua sheria mkononi na kuweza kuteketeza basi hilo, jambo ambalo limewacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa vita vimekuwa vikishuhudiwa baina ya wale ambao ni madereva wa magari na wale ambao ni wahudumu wa bodaboda, ambapo wale ambao ni wahudumu wa bodaboda wamekuwa wakilalamika kwamba wengi wa wale ambao wanaendesha magari wako na madharau sana wakati ambapo wanaendesha magari yao, jambo ambalo limeacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media tu.